Officials from Elgeyo Marakwet County have said that there has been an increase in number of athletes training at the Kamariny Stadium since renovations of the stadium began. Let's listen in.
Kamariny Stadium imekuwa ni project moja ambao ni kubwa sana, na sisi kama kaunti ambao tuna wanariadha ama ni nyumbani kwa wanariadha wengi, Kamariny Stadium ni project moja ambao tunahitaji sana. Wakati mwingi tunapokutana na wachezaji ama wakimbiaji huwa wanatuuliza kuna kitu moja tu mkitusaidia kufanya, sisi tutakuwa tumesonga, na ilikuwa kuweza kuweka murram kwa ile uwanja. So tukaweza kuona ni njia gani kama department, kama county government, na wiki jana nikaona ya kwamba sitaweza kunyamazia tena ile kilio ambao walikuwa nayo, kwa sababu kila wakati nikiweka hata program yao ya kuweza kuongelea mambo mengine wataanza na hiyo, waziri na Kamariny unaweza tuwekea murram. So imekuwa ni kitu ambao haiwezi pita hata siku moja bila anybody tu mwenye nakutana na anasema na Kamariny. It's not a complicated thing, sio kitu ambao ni so complicated. Hata ukiwaambia unahitaji tata na unahitaji, yes, tunahitaji hiyo standard, but kitu ambao ni muhimu sana ni the track. Changamoto tu ni kwa wakimbiaji, mliomba track itengenezwe na kupitia coaches wenu mmetuambia kwamba we will have records, we will have a lot of improvements in track yenye mmesema kwa miaka 10 imeshuka katika nchi yetu. Mimi naamini ya kwamba kwa sababu hiyo ndio ilikuwa hitaji kuu, tutaenda as we push for national government waweze kukuja Kamariny. I'm calling upon the CS Sports na serikali kuu ya kwamba Kamariny is so key to this country. Athletics is a brand by itself. It brands our country. It's where we get even our domestic and the international money and all that. My call is come tumalize hii Kamariny na home Iten alone is a town that is known and we have the heritage of athletics.